Moja ya hitaji kuu ambalo kijana anayetaka kuwa mkuu lazima awe nalo, hilo hitaji la ukuu, ni kuwa na kuhani mwenye uwezo ufuatao: A. Kufundisha. B. Kuonya. C. Kukaripia. 4. Kukemea. Hatima nyingi zimekuwa aborted, zimefia njiani kwa kukosa sauti ikemeayo, ionyayo na ikaripiayo. Kuhani serious atazaa watu serious. Watu wengi ambao wanaitwa chokoraa walikosa sauti ionyayo na kukemea. Baadhi yao sio tu kwamba wazazi waliwaacha mtaani. Baadhi ya watoto wa mtaani ama mitaani walikosa tu sauti inayokemea, inayokaripia na inayoonya. Vijana wengi leo ambao wanauza miili yao, wale wanaoitwa makahaba, hawajawa makahaba kwa sababu ya shetani, hawajawa makahaba kwa sababu ya wao kutaka. Wengi wamekuwa makahaba kwa sababu ya kukosa sauti juu yao ionyayo, ikaripiayo na kukemea. Wengi walioishia vibaya si kwamba walikuwa wazembe. Wengi walioishia vibaya si kwamba shetani ana nguvu. Wengi walioishia vibaya walikosa sauti ikemeayo, ionyayo na ikaripiayo. Wote walioishia vibaya hawakuishia vibaya kwa sababu eti ni wazembe, ni kwa sababu walikosa sauti juu yao ikemeayo, ionyayo na ikaripiayo. Wengi wamezaliwa na ukuu, lakini wamemaliza na udogo kwa sababu walikosa sauti ifundishayo, ionyayo, ikaripiayo na kukemea. Kijana yeyote akimpata kuhani wa kweli afundishaye, aonyaye, akaripiaye na kukemea, ni lazima atafikia hatima iliyotukuka.
Wapi kelele za vijana wa mbingu duniani? Wadada wa kaka, kelele za uhai. Wapi miluzi? Wapi vigelegele? Wapi makofi? Wapi makofi? Wapi makofi? Wapi makofi? Wapi vigelegele?
Huyu ni mpakwa mafuta wa Mungu Mwalimu Onesmo aliyepewa neema ya kipekee ya kufundisha neno la Mungu kipekee na kiufunuo mno, na hakika mafundisho yake yamekuwa yakigeuza maisha ya watu kila itwapo leo. Hakuna aliyemsikiliza asikutane na wema wa Mungu. Ni mwalimu wa neno la Mungu aliyejaliwa neema kubwa sana ya kinabii na macho ya kiroho. Nenda sasa pale YouTube na kisha search Mbingu Duniani TV na subscribe, na hakika utaiona mbingu hapa hapa duniani. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike kazi hii ya Mungu. Remember to share to have your shares.
98.1 Mbingu Duniani FM, madhabahu ya neno na maombi.